Uhali gani na karibu mtazamaji wa 2gendah TV katika mwendelezo wa matukio mbali mbali yanayotokea nje na ndani ya Tanzania. Taarifa tuliyopata kutoka mkoani Kigoma zinasema kuwa jeshi la polisi mkoa wa Kigoma umemkamata Helman John mkazi wa kijiji cha Kinonko kata ya Kasuga wilayani Kakonko ambaye anatuhumiwa kwa kumuua mama yake mzazi Selina William mwenye umri wa miaka 63, sababu ikitajwa kuwa ni deni la shilingi 300,000. Kamanda wa polisi mkoa wa Kigoma ACP James Manyama amethibitisha kutokea.
Wilaya ya Kakonko tarehe 5 mwezi wa kwanza majira ya saa 7 mchana huko katika kijiji cha Kakonko kata ya Kasuga wilaya ya Kakonko mkoa wa Kigoma, Selina William miaka 63 mkulima wa Kakonko aliuawa baada ya kujeruhiwa na mpini wa jembe na mtoto wake aitwaye Helman John ambaye huyu Helman alikuwa anamdai mama yake kiasi cha fedha shilingi 300,000. Huu ulikuwa ni mgogoro wa kifamilia ambapo kijana baada ya kuwa amehitilafiana na mama yake na kuomba hizo pesa shilingi 300,000 na hakupewa na mama yake, hivyo aliamua kujichukulia sheria mkononi, ambapo alimpiga na mpini wa jembe na kumuua, kitendo ambacho ni kinyume cha sheria, na mtuhumiwa alikamatwa. Tayari hatua za kimahakama zinaendelea.
Kushauri tu usisahau kusubscribe, kushare na kulike 2gendah TV kwa habari na matukio mbali mbali.